Mtazamaji wa Cawabe Sport, mbele yako ni shabiki maarufu wa Simba Sport Club Pasimilioni ambaye amekuja kuipa timu yake support kwenye mchezo wao dhidi ya Tabora United. Pass, heshima yako.
Hai bara fresh fire moto. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko vizuri, niko fire, niko moto kweli kweli kakaangu.
Pengine tuwapongeze kwanza, mmekuwa mashabiki ambao mnajitoa sana kwa timu yenu.
Ndo shabiki pamoja, mimi shabiki vile vile ni mwanachama Simba Sports. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ilipo ndo kama unavyotuona, na kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunajitoa kwa gharama zetu wenyewe, ndo unatuona tunaruka kila mkoa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Pengine Pasi, tuanzie hapa. Wiki nzima kulikuwa kuna majigambo ya mechi yenu dhidi ya Tabora United. Watu wameongea mengi, mengi sana, hususan afisa habari wa Tabora United ameongea mambo mengi sana. Wanaiona ndo kwa mchezo wa namna gani nyie dhidi ya Tabora?
Wale wote naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hakuna mechi ambayo sisi Simba Sports tunacheza kwenye ligi yetu ikawa nyepesi. Kila msemaji atataka ajitambe aongee, maanake anacheza na timu moja kubwa barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Na ukiangalia Simba Sports ndio timu pekee tunaocheza mashindano ya kimataifa kuliko timu yoyote. Kwa hiyo kama mimi najua ndio kazi yake inamtuma aongee yale anayoyaongea. Kwa kweli mwache aongee, matokeo yake tutakutana kwenye pitch. Na akae ajue kwamba timu nilikuwa naye mwaka huu, hata slogan tulikuwa naye mwaka huu ya ubaya ubwela iko vizuri mno. Na kama mimi sina shaka, japo mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Lakini naiona timu yangu inakwenda kupata alama tatu pale Tabora kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sina shaka na yote kakangu. Kama anaongea najua ndio kazi yake.
Pengine Pasimilioni, kwa Simba Sport Club mara kadhaa ikiwa ikicheza na timu za mikoani waga zinaahidiwa sana, na mwisho wa kuahidiwa timu waga zinakufa kwa Simba Sport Club. Mmekuwa kama mnaepusha zile fedha ambazo watu wanaahidiwa.
Na ndio nzuri na ndio imetusaidia hata mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri, kwa sababu wachezaji wetu kila mechi tunaocheza inakuwa mechi tough. Wachezaji wanapambana ile kisawasawa mpaka wanakuja kupata matokeo. Yani imekuwa ni mazoezi mazuri sana sana, hata tunakokwenda nje inawasaidia wachezaji wetu kule, kuna kuamna ile kukamiana kivile kama tunavyokamiwa hapa. Ile kwangu mimi naona inawajenga wachezaji wangu. Hawategemei kwamba labda uende ukacheze na timu ukute labda kipa wa timu pinzani atoe assist, kocha labda afungwe naye wa timu pinzani anacheka. Lakini si asilimia kubwa timu tunazocheza nazo tukizifunga, makocha wao wanakuwa wana panic, yani wanakuwa wanaongea maneno tofauti, mashabiki wao wanaongea tofauti, viongozi wao wanaongea tofauti, na ile kumbe sisi kwetu sisi Simba Sports ndio inatujenga. Kwa hiyo hii tushaizoea na ndio asili ya mnyama Simba. Mnyama Simba asilimia ziko 100, 75 yule mnyama Simba anahangaika sana kupata kitoweo, kupata mahitaji ambayo anayataka. 25 ndio huwa anafanikiwa. Huyo ndio Simba, na ndio maana sisi tunaitwa Simba. Kwa hiyo ukiwa Simba Sports upashi kukata tamaa, upashi kula kiulaini, unapashwa ule kiugumu. Ndio maana utakuta hata sisi wenyewe mashabiki unaona ilipo timu yetu tunakwenda japo kwenye mazingira magumu, lakini tunaenda kuipambania timu yetu tupate alama tatu. Na kama unavyoona target yetu mwaka huu ni kunyanyua kwapa, kunyanyua ndoo, kunyanyua kombe la Tanzania bara. Kwa hiyo hii unavyoona kwangu mimi naiona ni nzuri. Naiona ni nzuri sana hivyo wanavyofanyia, wanatupa sisi confidence hasa wachezaji wetu kujiamini, hata sisi wenyewe mashabiki tunakuwa tunajiamini. Kakaangu.
Pengine hapo hapo Tabora United kuna taarifa inasemekana kuna baadhi ya wanyota wao watawakosa kama Makambo na Yacouba Songne. Kama kuna urahisi hivi au wewe hili kwako unalichukuliaje kuwakosa wachezaji wale wa Tabora ambao wanaonekana kuwa key sana?
Hii haijalishi, ndo washawakosa, kama watakuwepo ndo yao hao. Sisi tena hiyo haituhusu. Target yetu tulitaka wawepo. Wao wenyewe taratibu zao na mambo yao na nidhamu za wachezaji wao ndo zilizowakosa. Kwa hiyo siwezi kuingilia, hii ni majukumu yao wenyewe, ndo wamevuna walichokipanda, lakini najua wapo wachezaji watakayetumikia timu yao Tabora. Kwa hiyo sisi confidence yetu tutakuwa ni kwenda katika kuendelea kupambana na timu ya Tabora, na sio Tabora tu, timu yote ambayo tunachuana naye katika ligi. Tukikutana nayo lazima tupambane naye. Yaani slogan yetu iko pale pale. Kama hatoki mkuta nyoka mdogo ukitaka kumuua, sio kwamba labda umchukulie fimbo ndogo, inabidi umchukulie fimbo kubwa.
Nyoka mkubwa naye inabidi umchukulie fimbo kubwa. Yaani wote wawili hawa, awe mdogo awe mkubwa, lazima umuue kwa tukio moja. Kaka, kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni sina shaka yoyote. Na kiamini kikosi changu au ya wao watajua wenyewe.
Pengine Tabora United wameshacheza na vigogo hapa, hususan alicheza na Azam kwenye dimba lake lile lile na Azam wakafa goli 2-1, alicheza na Young Africans akafa goli 3-1. Kwa Simba Sport Club ni kama mnaenda na nyie kwa Tabora United kwenye dimba lao lile lile ambao wana confidence ya hali ya juu sana kuhakikisha kuwa wanapata matokeo dhidi ya Simba Sport Club. Kama mnaenda kufuta aibu ambao wanaume wadao hao wawili waliotuletea hapa.
Hiyo sisi tu, kila mtu ashinde mechi zake, mwishoni tupigane mahesabu. Wao kama imewakuta imekuwa vipi, sisi hatuhesabu wao wamecheza wapi. Sisi tunachoangalia tukitoka na nani tucheze na nani, tukitoka na nani tucheze na nani. Mwishoni tupige mahesabu yetu, tumevuna nini, tumekosa kitu gani. Hii kama wao wamefungika, wamefanywa nini, hayo yanahusu wao wenyewe. Lakini mimi kwa wao kupata matokeo dhaifu nimelizika nayo. Sababu Ndio nimelizika nayo kwa sababu wao wanapopata matokeo dhaifu yanatusaidia sisi tukipata matokeo sahihi kutuzidi kutuweka juu kileleni.
Matokeo dhaifu. Pengine Pasimilioni tumalize na hili. Kikosi chako sasa hivi unakiona kikizidi kuimarika sehemu gani? Maanake Simba Sport Club sasa hivi ya vijana imekuwa moto sana. Wewe kwa jicho lako la kishabiki unaiona timu yangu inazidi kuimarika sehemu hii?
Kwanza kwa miaka mitatu minne iliyopita mpaka mwaka jana juzi, kwa kupitia technical bench lililopita na wachezaji tuliokuwa nao, na mimi ndo katika moja ya mashabiki ambao nilikuwa naongea kabisa kwamba kikosi chetu tulichokuwa nacho cha miaka hii mitatu minne ya nyuma uwezo wake kama kimeshuka, kama kuna uwezekano tuongeze kikosi kingine. Na kweli nawashukuru sana viongozi wangu, mwenyekiti wetu Mangungu kwa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana, wamefanya usajili uliotukuka, usajili wa maana. Kwa kama sisi mashabiki wa Simba tumeona timu yetu imekamilika idara zote. Hata ukiangalia sasa hivi Fadlu David Guardiola Mwembamba hapati tabu sana. Ukiangalia hata timu anayoanza naye kidogo inatupa, unaona kabisa anahitaji kitu gani mbele ya safari. Sababu ukiangalia kwa hesabu za haraka haraka naona kama anaanza sasa hivi kupata kile kikosi ambacho kitampa matokeo kwanza ya mapema mno. Kama ukiangalia golini akiwa na Kamara, 2 ana Shabalala, ana Kapombe, 3 Shabalala, 4 na 5 Hamza pamoja na Chefon Malon, 6 Kagoma mwanasheria msomi. Ukija ukiangalia 7 anakuwaga na Kibu, namba 8 anakuwaga na Fabrice Luamba Ngoma, 9 anakuwa na Ateba, 10 anakuwaga na Jean Charles Ahoua, 11 anakuwa na Drill Machine Elie Mpanzu. Unaona kabisa akianzisha gawa hata wana Simba sana sana anauliza tumeshinda ngapi? Yaani aulizi mpaka saizi ngapi? Tumeshinda ngapi? Ukiangalia hata ile 7 ya Kibu unaona jinsi anavogongana, anavyojituma, Ukiangalia huku winga akiwa Kibu jinsi anavyopambana, ukija huku Mpanzu kushoto naye anavyojituma, Ateba pale na nini, Ngoma pale kati kati hapa ndo na hii kama unavyoona Wakili Msomi Yusuf Kagoma, unaona kitu kinachofanyika. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia mwekezaji wetu mwaka huu tumeleta wafanyakazi sio hewa.
Wafanyakazi
Sio hewa. Tumeleta wafanyakazi ambao wenye kuitakia mema Simba, na unaona kabisa timu nzima wana slogan moja hadi kabla mechi haijaanza wanapiga ile mduara kutusalimia wote na kuanza. Yaani wote wamekuwa kama baba moja mama moja. Hata ile slogan inayotuachia wazee wetu ile ya nguvu moja unaiona sasa hivi ipo ndani ya Simba Sports. Hilo ni jambo la faraja kwetu sisi la kupata wafanyakazi wenye kujituma, na unapokuwa na wafanyakazi ambao wenye kujituma na kujua kazi yao, mimi nakuwa naipenda sana. Na ukiangalia asilimia kubwa sana kipindi kile mheshimiwa wakati uko utumishi, Mheshimiwa Ridhiwani alikuwa na mfumo wake ule wa Pep Mess, yani wale wafanyakazi wenye umri mkubwa walikuwa ule mfumo unawakataa wa akiba uzeni wanakuwa wengi, lakini Simba Sports wachezaji tu kwa wengi sasa hivi umri wao wengi, asilimia kubwa umri ni rafiki. Kwa hiyo tumekuwa na wachezaji ambao ni wanafanya kazi ile kisawasawa, na kama unavyoona tuna taratibu zote tulizozifanya, hata waliotoka nje ya nchi wengi wanakuja hapa wamefuata taratibu zote, na kama juzi ulivyomwangalia waziri wa kazi, ajira na ulemavu Mheshimiwa Ridhiwani alikuwa Saudi Arabia, na alikuwa anaambia sana watu kwamba ukienda nje hakikisha Unapitia unafuata taratibu za mawakala, uende nje ukafanye kazi kwa taratibu zinazohusika. Kwa hiyo kama Simba Sports kwa kupitia mawakala tumepata wachezaji wenye quality ya juu, wenye uwezo wa hali ya juu. Kwa kweli kama mimi nimefarijika na hata slogan ya Baba Aziza nimeiona imekaa vizuri kwetu sisi Simba Sports. Mheshimiwa Ridhiwani namuelewa sana jinsi anavyofanya, japo yeye kwa upande wa pili lakini mtu wa football namuelewaga sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.